Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Na tamani tujifunze somo la baraka sana litakalo yasaidia maisha yako na maisha yangu kwa ujumla. Somo langu linaitwa Mtumishi Njiti. Mtumishi Njiti. Somo langu linaitwa Mtumishi Njiti. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Hosea sura ya 7 na ule mstari wake wa 8 wa baraka kabisa. Bible inasema Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Nataka niwaambie ukweli watu wa Bwana. Leo hii duniani tunakutana na maskendo mengi ya watumishi wa Mungu, tunakutana na mambo mengi, na kuna watu wengine wanafanya vituko vingi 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 sana wakiwa kwenye utumishi. Mara ukuta huyu kabaka, huyu kalana fulani, huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Kuna vituko vingi leo hii, lakini kuna sababu kadhaa ambazo zinafanya kuwe na vituko vingi siku hizi kwenye mambo ya utumishi. Sababu ya kwanza kubwa kabisa ni kwamba kuna production ya watumishi wengi njiti. Yaani kuna watumishi wengi wamezaliwa njiti. Na nikisema njiti ni mtu ambaye kwa mfano mtoto njiti ni mtoto ambaye anatoka kabla ya muda wake. So hata mtumishi njiti ni mtumishi ambaye ametoka kabla ya muda wake, hajakomaa bado vizuri. Ni mtoto lakini hajakomaa vizuri. Ni kweli ameitwa lakini bado hajatumwa. Maana kuna tofauti kati ya kuitwa na kutumwa. Kuna tofauti kati ya kupokea wito na kuishi wito. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu wale. So leo tuna production au kuna uzazi umetokea wa watumishi wengi ambao ni njiti makanisani, ambao ni njiti, ambao ni njiti kwa kiwango kikubwa sana, labda kwa sababu ya aina ya generation ambayo tuko leo hii. Tuna mtumishi anaweza akalala na mwanamke na stili bado anakuja kuhubiri. Leo hii tuna mtumishi anaweza akaiba fedha lakini bado anataka aendelee kuhubiri. Haleluya. Leo hii kuna mtumishi anaweza akamtukana mchungaji wake ambaye amemlea na bado anataka aendelee kuhubiri. Leo hii kuna mtumishi anatongoza kila mtoto wa kike, yani kila mwanamke, yani kila kiumbe kinachovaa sketi yeye anaweza akakitongoza, na sio tu kutongoza, target yake ni kulala nacho hicho kiumbe, lakini bado naye ana ujasiri wa kufundisha mambo ya Mungu. Unasikia principles za nini, kanuni za nini, namna ya kupata upako. Haleluya, glory. Lakini hii inaonyesha tuna watu wengi sana njiti, hawaelewi nini maana ya utumishi wenyewe. Yaani mtu akisikia mtumishi ajui nini maana ya neno utumishi. Lakini kwa tuna kizazi cha kwanza kama ni production ambayo ipo makanisani lakini ni njiti. Wengine wanatoroka kwa wazee wao wa imani, wengine wanaona tumekuwa, wanaamua kuchomoka. Tuna vitu kadha wa kadha, nitarudi. Pia kuna production ya pili ambayo inafanya leo hii kuwe na watumishi wana mavituko mengi, ni watumishi wa kuzimu moja kwa moja, na ni shetani anawaleta hao watu ili kuondoa heshima ya neno mchungaji, kuondoa heshima ya neno mtumishi wa Mungu. Ndio maana leo hii miaka ya nyuma ukisema I'm a man of God, mimi ni mtu wa Mungu, kuna heshima fulani ilikuwepo kwamba wachungaji ni watu wa nidhamu, ni watu sio wahuni. Lakini leo hii ukisema I'm a pastor, I'm a man of God, mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana kaniita, unaonekana kama umechanganyikiwa, unaonekana kama wewe ni tapeli kama matapeli wengine. Mpaka leo kuna watu wanasema siwezi kumwamini mtumishi wa Mungu yeyote kwa sababu wamekutana na watumishi ambao wanawafanyia matukio ya kutisha. Sasa na hao watu mpaka imefikia point mtu anasema hakuna mtumishi ambaye afanye zinaa. Kwa sababu gani? Kakutana na watu wengi wamempiga matukio ya kutosha. Lakini asilimia kubwa unaweza kukutana ni hao njiti au Shetani amezalisha kizazi cha watumishi feki ili kuja kuchafua watumishi wa ukweli. Twende mbele, turudi nyuma. Ukiona pasta amekamatwa kwenye zinaa, ikapostiwa kabisa, mchungaji akamatwa na zinaa, hiyo kitu haichafui watu wa duniani, inachafua kanisa. Wachungaji wote ni wahuni. Sasa na siku hizi kuna katabia fulani kameenda watu wa hivyo ambao ni production ya kuzimu kabisa. Wanachofanya wanakuja kujiambatanisha na watumishi genuine, watumishi wa kweli wa Mungu. Wanajiambatanisha kwa sababu wakijiambatanisha na mtu fulani wamepata uaminifu. Sasa huyo mtu si anaaminika. Kwa mfano leo hii labda mtumishi feki, ni mfano mtumishi feki aende kwa baba fulani wa imani, afu huyo baba wa imani aseme huyu ni mwanangu, aseme rafiki yangu. Watu wengi ambao wanamwamini huyu baba wa imani wataanza kumwamini hichi kichwa. Kwa hiyo ni strategic. Bible inasema Farao akasema tuwatendee kwa akili, na hiyo ni mbinu ya shetani tangu zamani. Huwa anafanya kazi ya kuwatendea watu kwa akili, anawapachika watu kana kwamba ni watu wa moto, kana kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini nyuma yao wana ajenda ya kuzimu kabisa. Yeah. Mtu mmoja akani mimi nimepata shuhuda nyingi sana za watumishi wa Mungu wa mchongo. Mtu mmoja akaniambia, aisee kaka, nikikuona na mtu fulani unahubiri naye sitakuamini. Ai, nikasema kwa nini? Kwa akaanza kuniambia ule mtu nini anafanya, maisha yake yako na kona, na yeye yaani huyo mtu amewahi kupigwa tukio na huyo mtu. Nakwambia serious kabisa. Kwa kuna mtumishi fulani unaweza usiaminiwe na watu kwa sababu ya company ya watu unaoambatana nao. Na maana unatakiwa uwe makini. Kwa mfano mimi nimejifunza sana kwa baba yangu wa kiroho. Ni kweli amewahi kualika wahubiri kutoka nje, lakini baba yangu haaliki kila mtu. Mchungaji wangu haaliki kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu lazima akuchunguze. Huwezi tu ukaja. Yeah. Huwezi tu ukaja. Kuna mgeni tu akija usikia amefika, sema we nitafute, nataka nikuombee. Kumbe ni muhuni huyo, anataka akale naye mtoto wa watu. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu, nani unamwalika, nani anakuwa kampani yako. Nakwambia ukweli, kwenye hii generation lazima uwe mwangalifu nani ni kampani yako. Kabla hatujafika kwenye kuelezea mambo ya utumishi njiti, lazima uwe mwangalifu nani anakuwa kampani yako, nani unaongozana naye, kwa sababu watu wakikuangalia unayeongozana naye watakupa na wewe watasema na huyu yuko hivi fulani. Utaanza kuwa na kazi zingine ya kuishi sasa vizuri mpaka watu wakuchunguze we, lakini unayeambatana naye itatuambia ukoje naye. Yaani itatuambia wewe ukoje. Kwa hiyo shetani anatumia hiyo mbinu ya kuwaambatanisha watumishi wake wa mchongo, anawaweka wanakuwa karibu na watu wa Mungu wa kweli kabisa, ambao nia yao ni kupata ile trust ya wale watumishi wa Mungu, alafu wanakuja wanapiga matukio. Wakipiga matukio watu wanasema yule yupo karibu na Koba, lakini anafanya vitu hivi. Yule yupo karibu na Deo, labda yule yupo karibu na bishop fulani, yule yupo karibu na mchungaji fulani, lakini anafanya vitu hivi, au na mchungaji naye anafanya vitu hivyo. Serious, sikutani. Ndio maana mimi niko makini. Mimi sipigi picha ya kila mtu. Hata kama nikipiga picha na mtu, sio mwepesi kuposti picha na mtu mwingine. Ya, utakuta tumepiga picha na washirika wenzangu kanisani kwetu, ninaoamini, ninaposti nao. Otherwise siposti picha ya mtu ambaye sina trust naye, simwamini, simfahamu. Siwezi kuposti picha yake. Kwa sababu nikiposti kuna watu wananifuatilia mimi automatically wataamini, oh, huyu naye yupo karibu na huyu mtumishi mwenza. Alafu huyu mtu ana mibomu ya kutosha huko, amelipua manyuklia ya kutosha, anaishi dhambi za kukubuu. Wakikuona naye na wao watakugrade uko pamoja naye. Mtu mmoja akasema hivi, Akasema hivi, kama wewe waga unahesabu una marafiki watano wapumbavu, umekosea, kwa sababu hapo kuna wapumbavu sita na wewe ni mpumbavu wa sita. Kwa hiyo mimi niko makini nani naambatana naye, nani nakuwa naye karibu. Sio kila mtu nakuwa naye karibu. Na nikifahamu habari yako mimi utanijua tu. Ya, na kamba sina maneno, kwa sababu mtu ndo aina ya life ambayo mtu mwingine anaamua kuyaishi. Nikikujua wewe ni mtu wa mchongo, unakona kona, unapiga mizinga, hata kama ndo ulianza tu vizuri, ila baada hapo unapiga mizinga, utaniona mimi, utaniona tunakaa mbali. Ya, nakaa mbali. Nitakuwa kama nitapata nafasi nitakueleza, nikiona uelezekeki nakaa mbali na wewe. Ni mimi ndo nimeamua hivyo. Ya, ni mimi. Pia siwezi kukusema hadharani public. Ni umechagua, ila tu nitakaa mbali na wewe kidogo. Haleluya, glory to God. Nitakaa mbali na wewe. Bwana asifiwe sana. So huyu Efraimu alikuwa ni mtumishi njiti. Ameenda kuanza huduma kabla ya wakati. Nasema wakati ni muda gani? Wakati wa Mungu ukifika utatoka tu. Hata kama uko chini ya mchungaji wako, ukifika wakati wa Mungu utatoka tu. Siku moja nilikuwa Mbeya kwa kakaangu Pastor Kaka, akanipa ushuhuda wa mtu mmoja anaitwa Pastor John Anosike. Alikaa kwa baba yake wa kiroho kwa kiwango ambacho yeye kwanza, mimi nakaa kwa baba, sitoki hapa. Amekaa sana. Amekaa sana. Sasa Bwana akamwambia wewe inabidi utoke. Yaani Bwana anambia sasa toka ukaanze huduma yako. Na yuko chini ya baba yake, vitu vinatokea, watu wanapona magonjwa, miujiza inatokea, nguvu za Mungu za kutosha, watu wanafunguliwa, yaani mtembeo wa nguvu za Mungu mwingi kweli kweli. Lakini yuko chini ya baba yake. Na alikuwa anasema kama kweli nimekomaa, Mungu atasema na baba yangu. Haleluya. Siku moja baba yake akamwalika mhubiri fulani, mhubiri hata amjui John Anosike, akasema aliniambia kaka yangu Pastor Kaka, yule naniu, yule mhubiri akasema, wewe naona unafungua huduma mahali pengine, Bwana anataka ukaanze huduma. Kapiga pale kweli kweli maunabii yenyewe kabisa, yani deep, yani prophecy deep, yani maunabii ya ndani kabisa. Alivyotoka pale, mchungaji wake akamuita baada ya ibada, akamuita John Anosike, akamwambia, njoo mwanangu, umemsikia huyu mtumishi ametabiri, Bwana anasema amemtumia ukafungue huduma. Hivi kuna muamini? Ah, baba mimi wala sijaamini. Hapana, sijakubaliana naye baba. Kwani wewe baba Mungu ndo anasema hata mimi naona tu ubaki mwanangu, wewe baki tu. Kwa Anosike akaendelea kubaki. Siku akaja baba wa kiroho wa baba yake wa kiroho, yani John Anosike na baba yake wa kiroho, sasa akaja kama babu yake wa kiroho wa John Anosike akiwa anahubiri kabla ya anasema usiku akiwa ndo amelala, baada ya siku ya kuhubiri ndo siku ya kwanza, usiku akiwa yaani muda ndo umepita muda mwingi tu, usiku akiwa kwenye hoteli, Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, mwambie mwanao wa kiroho amwachie mtumishi wangu aende akaanze huduma. Mwambie amwachie mtumishi wangu akaanze huduma. Anamfungia sana, nimemwambia amtoe hataki. Mwambie sasa, wewe ni baba yake, mwambie. Hey! Ja, baba yake akiwa akafika akaenda. Sasa mwanangu, huyu mtu mtoe, muondoe haraka sana akaanze huduma. Mungu anamtaka akaanze huduma. Kwa hiyo Anosike akatolewa mkuu, ambaye mwanangu, nimekubariki, nenda kaanze, sitaki ugomvi na Bwana. Nenda, nenda. Ukifika muda wa Mungu utatoka. Tatizo una haraka. Sasa we ni njiti. Dalili ya kujua we ni njiti, bado unatongoza kila mtoto wa kike au kila kijana wa kiume unatongoza tongoza tu. We ni njiti. Unachati kimapenzi na mtu ambaye sio mkeo. We ni njiti.
Wewe ni njiti njitijo. Wewe ni njiti wa kiwango cha Pro Max. Dalili ya pili, unalala, unafanya zinaa kwa kiwango cha Pro Max, hata kama kwa kiwango cha mwanzoni, ila unapiga zinaa, wewe ni njiti, mtumishi njiti, umewahi kutoka wewe kabla ya muda wako. Ni tapeli, mwizi wa hela za watu, unawapiga watu mizinga, toa sadaka fulani ili ufunguliwe, au fanya hivi fanya hivi. Sio Mungu aliyekwambia unapiga mizinga, au unakopa watu hela utaki kulipa hela. Unasema mimi ni mtumishi wa Bwana. Wewe ni njiti, una roho ya kiburi na ufedhuli, ni kiburi cha juu kimekupanda. Mpendwa, wewe ni njiti, huonyeki tena. Ukikemewa na mchungaji utaki, unatoroka. Wewe ni njiti. There is no way ya kuweza, lakini wewe ni njiti. Unaita washirika wa mchungaji wako, uko chini ya mchungaji wako, unalelewa na mchungaji wako, unawaita washirika wa kanisa moja na wewe ambalo unachungwa, unawaita mwanangu wa kiroho. Wewe ni njiti, hujakomaa. Ukitoka hivyo ukaanza huduma hivyo, utaongeza idadi ya watumishi wasiokuwa na matokeo, wasiokuwa na impact, kwa sababu wewe ni njiti. Ni kweli una wito, lakini bado hujatumwa. Sikia, baada ya kuitwa, kituo kinachofuata ni kutengenezwa. Lazima utengenezwe, na Mungu akutengenezi yeye. Mungu anakupa wito, lakini miiko ya utumishi unaipata kwa watu wa Mungu ambao Mungu anakuweka chini yao. Sikia bro, Mungu anakupa wito, lakini miiko ya utumishi, miiko ya wito unajifunza kwa kukaa chini ya mtumishi wa Mungu senior aliyeitwa na Mungu tayari. Haleluya. So kuna mtu ameitwa lakini bado hajatumwa. Musa alikuwa na wito muda mrefu, lakini akaenda kujituma. Watu wa Israeli wakamchangamkia, akakimbia, akaenda Kushi huko, akakaa kwa mzee Yethro, akachongwa miaka 40. Wewe umeokoka leo, unataka uanze leo huduma. Bro, umeokoka leo na miezi tu mitatu unataka uanze huduma. Ni kweli una wito, lakini inabidi ukae chini, kaa chini ya wazee. Mchungaji ni mpishi anayekupika wewe. Mungu anamtumia mchungaji wako kukupika. Kwa hiyo ukiiva vizuri kabisa, mchungaji wako atajua mwanangu ameiva. Hata kama atagoma kukutoa, atajua mwanangu ameiva, na Mungu atashughulika. Na ukiwa mwaminifu kukaa chini ya mtu vizuri, Mungu atashughulika na huyo mtu, atakutoa. Lakini ukitoka kabla ya muda, ndio leo yetu na watumishi wengi njiti madhabahuni. Ndio maana akikutana na jambo tu kidogo anakimbia huduma, jambo kidogo anatoroka, jambo kidogo anafanya hivi, jambo kidogo anafanya hivi. Kwa sababu gani? Huyu hajachongwa, huyu amekurupukia wito. Ndio maana ni mwepesi kuvaa kondom na akalala na mtu. Huyu kakurupukia wito. Ndio maana ni mwepesi kuangalia pornography huku still bado anahubiri. Huyu hajachongwa, hajakaa chini. Kuna hatua tatu za wito. Kuna hatua ya kwanza unaopokea wito, hatua ya pili ni kutengenezwa, maandalizi ya wito, alafu hatua ya tatu ni kuuishi wito. Yesu aliandaliwa kwa miaka zaidi ya 18. Yohana wanasema zaidi ya miaka 30, amekuja kutumika miezi 6 tu akakatwa kichwa. Wewe sasa hujaandaliwa kwanza, umekaa tu miaka miwili ya wokovu, unataka ukafanye huduma kwa miaka 60. Bro, kuna vitu utavifanya kwa sababu hujalelewa. Kaa chini ulelewe. Na ubaya uzuri wa maisha ya kiroho, ukomavu wa mtu sio umekaa miaka mingapi kwa huyo mzee. Inaweza ukawa miaka 20, miaka 10, ila bado ukawa ni njiti tu.
Ukomavu wa mtu ni huyu mtu mwenyewe, moyo wake unavyopokea mafundisho na maonyo. Bible inasema atakufa huyo kwa kukosa maonyo. Yaani kwa kukosa tu maonyo, kwa kukataa kukemewa, unaonywa, una kiburi. Kwa nini unaniona? Mimi sasa ninahubiri na alikwa sehemu mbalimbali. Wewe ni kokote, wewe ni njiti. Njiti njitijo. So leo hii tuna production nyingi za watumishi njiti, lakini kwa sababu hawajakubali kukaa chini ya wazee. Ndio maana leo Bible inasema sio kila mtu ananiita Bwana Bwana ataurithi ufalme wangu. Wengine watasema Bwana, tumetoa pepo kwa jina lako, Bwana tumefanya miujiza, tumetoa nabii kwa jina lako. Ile neno kwa jina lako anasema kwa chini ya mamlaka yako. Lakini Yesu anasema tokeni kwangu maana hamkuyafanya mapenzi yangu, siwajui maana hamjafanya mapenzi yangu. Ukifundishwa, ukikaa chini ya mtu, utajua namna ya kutembea kwenye miiko ya utumishi. Utajua namna ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Unahitaji ukae chini ya mtu bro. Hakuna mtu anayejitengeneza, ni watu wanatengenezwa na watu. Mungu anaweka wito, Mungu anaweka kipawa, karama, lakini nidhamu ya kutembea kwenye wito inashepiwa na watu wa Mungu, inashepiwa na watu waliokutangulia. Kwa hiyo ni jukumu lako kukubali kukaa chini. Kwa kiwango chako cha kukubali kutengenezwa ni kiwango chako kitakachoamua aina ya ukuu utakaokuwa nao. Matengenezo is direct proportional, yako sawa sawa, yanaendana na kiwango cha ukuu wa mtu. Aliyetengenezwa sana atakuwa mtu mkuu sana. Mfano mzuri si Musa. Musa limekaa miaka 40 nyikani na mzee Yesu linatengenezwa. Baba wa kiroho wa Musa ni mzee Yesu. Linatengenezwa Musa, linaivishwa, linapikwa Musa. Kubali kutengenezwa, kubali kutengenezwa. Watu bora wamekubali kukaa chini ya wazee. Usitoke njiti. Nimekupa dalili kwamba wewe bado njiti. Unalala na wanawake, unalala na wanaume, bado zinaa unaifanya. Iwe zinaa binafsi, yani kujichua, punyeto, masturbation, hiyo ni zinaa binafsi. Kama bado unafanya hivyo, wewe ni njiti, rudi kwa baba yako. Wewe njiti. Wewe njiti, njitijo. Tapeli wa hela, unaiba. Utapeli uko namna ile tu, ile tapeli wa huduma. Unayauza maombi ili nikuombee. Toa 800,000. Wewe ni tapeli kama tapeli mwingine. Tamaa ya fedha imekuonesha. Tamaa ya fedha na tamaa ya mali. Uko lazi kupindisha injili kwa sababu ya zaka unayopewa. Uko lazi kupindisha injili kwa sababu ya gari uliopewa. Wewe ni njiti. Njiti njitiji. Uko tayari kulala na limshangazi ili likusapoti huduma. Wewe ni njiti. Ni jinga kabisa. Yeah. Tongoza kila mtoto. Wewe ni mjinga, ni njiti kakae. Ujinga sio tusi, ujinga ni hujui. Kakae. Kakae rudi kwa mchungaji wako, tafuta msaada bro. Ufeki unaanziaga hivyo. Ufeki wala usifikia wale feki tu, feki wote ni watu wa kusema. Feki wengine walikuwa kwa Yesu kabisa, walikuwa vizuri tu, ila wakajichanganya. So amua kutokuwa njiti ni kuamua kukaa chini, kulelewa na kukubali makemeo ya wazee na kukubali kuwa submitted, kujisubmit, kujiweka chini ya malezi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana akubariki sana. Bwana akuzidishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya. Usiwe njiti.